Nami insha Allahu taala ili kuchukua baadhi ya mafunzo ambayo yanapatikana katika kisa hichi. Said ibn Jubair aliletewa ujumbe wa kuwa yeye anatakiwa aende kwa mmoja katika watawala wa Daulatul Amawiya ambaye ni Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, na lilimjia jeshi la Hajjaj likamchukua likampeleka mpaka katika kijiji kinachoitwa Wasita ambacho kipo baina ya Kufa na Basra. Kwa hiyo akapelekwa hapo kwa Hajjaj, akaingizwa ndani ya ikulu ya Hajjaj. Said ibn Jubair kama ni mwanachuoni na msomi mkubwa, akawa sasa yumo ndani ya jengo au ndani ya ikulu ya Hajjaj ibn Yusuf, anasubiria aambiwe nini na Hajjaj au nini ameitiwa aambiwe na Hajjaj. Basi alipofika tu Said ibn Jubair kwa Hajjaj ibn Yusuf akamuuliza swali. Hajjaj akamuuliza Said, masmuk, jina lako nani? Said akajibu Said ibn Jubair. Tukumbuke ndugu zangu, wakati analetwa hapa Said ibn Jubair anafahamika na Hajjaj, yani Hajjaj anamfahamu vizuri Said ibn Jubair na anamjua, na ndio maana kamleta hapa ili ammalize asiyafanye yale ambayo anayafanya katika kulingania watu kwenye kheri. Kwa swali la kwanza alilomuuliza Hajjaj, tayari anamjua Said ibn Jubair na anachuki naye, anamuuliza jina lako nani? Said anasema jina langu ni Said ibn Jubair. Hajjaj akamwambia bal Shaqiyu ibn Kusair, wewe sio Said ibn Jubair. Maana Said maana yake ni mwema, yani aliyefanikiwa, na Jubair ni tasghiri ya Jabr, yani maana yake aliyeungwa, kuunga. Basi yeye akalibadilisha lile jina Hajjaj akamwambia wewe sio Said ibn Jubair, ni Shaqiy ibn Kusair, ni muovu uliyevunjikiwa, ni muovu mwana wa kuvunjika. Kaligeuza maana. Basi Said ibn Jubair akamwambia bal kanat ummi a'lama bismi mink, mama yangu analijua vizuri jina langu kuliko wewe, kwa hiyo hunishughulishi, sema hivyo hivyo unavyotaka. Haya, Shaqiy ibn Kusair. Akamuuliza swali jingine. Hajjaj anamuuliza Said, anamwambia ma taqulu fi Muhammad. Sasa maswali mazito kwa Said ibn Jubair yakaanza hapa. Yupo ndani ya nyumba ya mtawala ambaye alikuwa anasifika kuwa ni mtawala anayetumia nguvu vibaya, ingawa maulama wanatuambia baadhi yao kuwa tuchukue husnu dhanni kwa Hajjaj kwa sababu pia kuna mazuri aliyafanya, lakini kwa wakati huu alikuwa baadhi ya wakati anatumia nguvu zake vibaya. Basi akamuuliza ma taqulu fi Muhammad, Said unasemaje kuhusu Muhammad? Akamuuliza taani Muhammad ibn Abdullah, unamaanisha Muhammad ibn Abdullah? Akamwambia naam, ndio namaanisha huyo Muhammad ibn Abdullah, wewe unasemaje? Akasema Said, sayyid waladi Adam, mimi namfahamu Muhammad kama ndiye bwana wa wana Adam, tena annabiyul Mustafa, nabii mteule, khairu man baqiya min albashar wa khairu man madha, ni mbora katika viumbe waliotangulia na waliobakia, waliopo hai na waliopita, yeye ni mbora wao. Hamala risala wa adda al-amana, ameubeba ujumbe aliopewa, utume aliopewa na Mola wake, na ametekeleza amana, kwa maana amefikisha vile alivyotakiwa afikishe. Jibu alilolitoa Said ibn Jubair ni hilo, baada ya kuulizwa unasema nini kuhusu Muhammad. Swali la pili akaulizwa fama taqulu fi Abi Bakr, ehe, unasema nini kuhusu Abu Bakr Said? Hajjaji anamuuliza unasemaje kuhusu Abu Bakr? Sawa, kuhusu Muhammad nimeshakufahamu, kuhusu Abu Bakr unasemaje? Faqal, akasema huwa siddiq, huwa siddiq khalifatu rasulillah, yeye ni msadikishaji, ni kiongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhahaba hamidan, ameondoka akiwa anasifiwa. Wa asha saida, na aliishi akiwa mwema. Wa madha, na alipita ala minhaji nabii salawatullahi wasalamuhu alaihi, alipita katika ule ule mwenendo, njia ile ile aliyopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam yughayyir wa lam yubaddil, hajageuza wala kubadilisha chochote. Huyo ndiye Abu Bakar. Hajjaji akamuuliza swali jingine, fama taqulu fi Umar, Unasemaje sasa kuhusu Umar? Haya, Abu Bakar nimeshakufahamu. Ehe, Umar. Akasema Said ibn Jubair, huwa al-faruq alladhi farraqa Allahu bihi baina al-haqq wal-batil, yeye ni Faruq, kipambanuzi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia yeye ndiyo ameipambanua haki na batil. Faasha hamidan wa kutila shahida, aliishi akiwa mwenye kusifiwa, aliishi vyema na amekufa shahidi. Qal, Hajjaji akamuuliza swali jingine akasema, fama taqulu fi Uthman, kuhusu Uthman unasemaje Said ibn Jubair? Qala, akasema huwa almujahizu lijaishi al-usra. Kwanza Uthman ndiye muandaaji wa jeshi al-usra ambalo lilikwenda Tabuk. Alhafiru bi'ru Ruma, alhafiru bi'ra Ruma, yeye ndo mchimbaji, kwa maana ndiye mmiliki aliyekinunua kisima cha Roma ambacho Waislamu watumie. Aliyekinunua kisima Madina, alikinunua kisima Uthman ambacho kilikuwa kinamilikiwa na wasiokuwa Waislamu ili Waislamu wafaidike. Almushtari baitan linafsihi fil janna, aliyejinunulia nyumba peponi. Sihru Rasulillah ala bintaihi, ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mabinti zake mawili. Walaqad zawajahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biwahyi min as-sama, na hakika alimuozesha Mtume mabinti zake kwa wahi kutoka mbinguni. Anamwambia wa huwa al-maqtulu dhulman, na yeye huyu pia aliuliwa kwa dhulma. Kwa hiyo huyo ndiyo Uthman. Akaendeleza kumtandika maswali Hajjaj ibn Yusuf Said ibn Jubair, akamwambia fama taqulu fi Ali, ehe, unasemaje kuhusu Ali? Akasema ibnu ammi Rasulillah, mtoto wa baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa awwalu man aslama min alfityan, na ndiye wa mwanzo katika vijana aliyesilimu. Wa huwa zawjun Fatima albatul, naye ndiye mume wa Fatima ambaye ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Abul Hasan wal Husayn, na ndiye baba wa Hasan na Husayn, sayyidai shababi ahli aljanna, ambao ndiye mabwana wa vijana wa peponi. Kwa hiyo tayari Hajjaj akawa ameshamuuliza kuhusu wale makhalifa wanne, akamuuliza swali jingine, fa ayu khulafa Bani Umayya a'jabu lak, khalifa gani, mtawala gani wa Bani Umayya ambaye kwako wewe unavutiwa zaidi naye? Saidi akamwambia ardahum li khaliqihim, yule ambaye wao wanaotawaliwa wamemridhia zaidi kukaa naye, wameridhika naye awatawale, huyo basi ndio mbora wao, ndio ambaye mimi navutiwa naye. Sasa swali gumu likaja sasa, akamuuliza mwisho baada ya hayo yote akamuuliza fama taqulu fiyi, fama taqulu fiyi, Saidi unasemaje kuhusu mimi Hajjaj, unasemaje? Qal, akasema Said, anta a'lamu binafsik, wewe unajijua mwenyewe, sitaki nikwambie chochote. Akamwambia bal uridu ilmuk ant, nataka elimu yako wewe, wewe unanionaje mimi? Sawa, mimi najijua mwenyewe, lakini wewe Said unasemaje kuhusu mimi Hajjaj? Said akasema idhan yasuuka wala yasurruk, nikikuambia utachukizwa, hutafurahi. Akamwambia la budda min an asma' mink, lazima nisikie, niambie, hamna shida, niambie. Qala, akasema Said anamwambia kama unalazimisha nikuambie wewe nafasi yako basi, inni la a'lam annaka mukhalifu likitabillahi ta'ala, mimi najua ninachokijua mimi kwamba wewe unaenda kinyume na kitabu cha Allah. Hilo la kwanza, wewe unaenda kinyume na kitabu cha Allah. Tuqdimu ala umuri turidu biha alhaiba, wewe unatanguliza mambo ambayo unataka kwa mambo hayo haiba, basi mambo ya kidunia ni fahari ya kidunia, basi unaingia kwenye mambo kwa kutaka matashi ya kidunia. Wa hiya tuqhimuka fil halaka wa tadfa'uka ila an-nari dafa, ilhali haya mambo unayoyaingia yanakuingiza katika maangamio na yanakusukuma kwenye moto. Qala, akasema ama wallahi la aqtulannaka, unaniambia hivyo mimi mtawala Said unaniambia hivyo, namwapia Allah nitakuua. Said ibn Jubair baada ya kuambiwa nitakuua, kwa kumwambia ukweli yule mtawala kwamba wewe unaenda na kinyume na kitabu cha Allah, unafanya yasiyohitajika, unafanya ambayo yamekatazwa. Alipoambiwa nitakuua, qal, akasema, anamwambia utaniua?
Idhan tufsida alayya dunyaya wa ufsida alayka akhiratak, ukiniua hapo utakuwa umeshaivuruga dunia yangu, kwa maana utakuwa ndio ushaniondosha duniani, basi mambo ya dunia mimi sinayo tena, lakini mimi nitakuwa nimeshakuharibia akhira yako. Wewe utakuwa umeniharibia dunia yangu, mimi nimeshakuharibia akhira yako. Qala, akasema Hajjaj anamwambia, basi kama ushakubali nikuue, ikhtar li nafsika ayya qitlatin shi't, jichagulie mwenyewe nikuue kwa mfumo gani, kifo gani wewe nikuue unachopenda, nikuchome kisu au nikunyonge, nikuchinje kama kuku au nikufukie mzima mzima, chagua mwenyewe kifo gani nikuue. Qala, akasema Said, bal ikhtaraha anta linafsika ya Hajjaj, chagua wewe mwenyewe Hajjaj, wewe si ndo muuaji, chagua mwenyewe uniue vipi. Tena akamuongezea akamwambia, fa wallahi, na apa kwa Allah, ma taktulani qatlatan, hutaniua mimi hata mara moja, hutathubutu kuniua, illa qatalaka Allahu mithlaha fil akhirah, isipokuwa Allah na wewe atakuua mfano wa hivyo akhira. Kwa maana hutanidhulumu mimi, isipokuwa Allah na wewe atakulipa malipo ya hiyo dhulma akhira. Kwa hiyo hilo mimi sina shaka nalo, sina wasiwasi mimi, utakachonifanyia kibaya Allah atakilipa, atanilipia Allah akhira. Qal Hajjaji akasema, afaturidu an a'fu ank, naona kama unatia huruma, unataka nikusamehe? Anamuuliza Said ibn Jubair, unataka nikusamehe? Said akamwambia, in kana afun fa min Allah ta'ala, kama ni msamaha, msamaha unatoka kwa Allah. Ama anta fala bara'ata laka wala udhr, ama wewe huna msamaha wowote, wala si mtu wa kupewa udhuru kwamba mimi labda nijitetee na nini. Msamaha unatoka kwa Allah. Allah ndo mwenye msamaha unaohitajika, wewe huna msamaha wowote. Kwa hiyo amua unavyofanya. Faqtada al-Hajjaj, Hajjaj akatiribuka na hasira, akapanda hasira. Waqala, akasema, asaifa asaifa wanaqaa ya ghulam, nileteeni kipande cha ngozi hapa, mkeka huo nileteeni pamoja na panga. Kijana, niletee busati hilo la ngozi na panga, niletee. Waqal, basi wakati ameagiza lile, fatabassama Said, Said ibn Jubair akatabasam. Faqala lahu al-Hajjaj, Hajjaj akamwambia Said, wama tabassamuk, kinachokufanya utabasam ni nini? Mimi nimeagiza mkeka wa ngozi na panga nikuue, kinachokufanya wewe utabasamu ni nini? Qal, akasema Said, ajibtu min jaraatika ala Allahi wa hilmi llahi alayk, naona ajabu ujasiri wako kwa Allah na upole wa Allah kwako. Wewe una ujasiri huo? Una ujasiri wa kutenda dhambi na kutomwogopa Mungu kiasi hicho, wakati Allah mwenyewe ambaye wewe unamfanyia ujasiri, yeye ni mpole sana kwako. Allah ni mpole kwa viumbe wake. Hilo ndo linaloshangaza na ndo linalolifanya nitabasamu. Basi faqala Hajjaji akasema, uktulhu ya ghulam, muue ewe kijana huyu Said. Basi fastaqbala Said alqibla, Said akaelekea qibla. Waqala, akasema, wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal ard hanifan wama ana min almushrikin, nimeelekeza dhati yangu kwa yule ambaye ameanzisha uumbaji wa mbingu na ardhi, na mimi nimemili katika dini yake na kabisa si mshirikina, katu si mshirikina mimi. Faqal, basi Hajjaji aliposikia yule ameelekea kibla, alipomuona na anasema maneno hayo, Hajjaji akasema, ihrifu wajhahu anil qibla, hemugeuzeni uso wake qibla, asielekee qibla, mgeuzeni, asituletee mambo ya ajabu ajabu, tusimuue kifo ambacho yeye anapenda kuuliwa. Kama anapenda kuuliwa, kama elekea qibla, basi mgeuzeni. Said ibn Jubair akasema, akasoma aya akamwambia, fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mnakoelekea huko ndiko aliko Allah. Fathamma wajhu Allah, dhati ya Allah ipo kokote mnakoelekea. Akaisoma aya. Basi Hajjaji akazidi kuchanganyikiwa, anaona kwa hiyo hajali kokote tunakomwelekeza, maanake anataka kumuua kile yale mauaji yeye mwenyewe anayeuliwa pia achukie namna anavyouliwa, lakini anamkuta bado anaridhia kule kuuliwa, na anayekuua anataka ujute kwa nini amekuua, uchukie, hataki uwe unafurahia kuuliwa. Basi faqal, akasema Hajjaj, kubuhu ala al-ardh, basi mfudikizeni kwenye ardhi.
Mfudikizeni, sura yake ielekee chini, mwekeni mgongo juu. Akawasomea aya nyingine Said ibn Jubair, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha ukhrijukum taratan ukhra. Kwenye ardhi ndiyo tumekuumbeni, tumekutoeni asili yenu kwenye ardhi tukakuumbeni, na kwenye ardhi ndio mtarejea na tutakutoeni tena mara nyingine. Faqala, pale Hajjaji akazidi kuchanganyikiwa, akasema idhbahu aduwa Allah fama raaitu rajulan ad'a minhu alayati alquran, mchinjeni huyo adui wa Allah. Anamwita Said ibn Jubair ndo adui wa Allah, mchinjeni adui wa Allah, sijaona mtu madhubuti katika aya za Qur'ani kuliko huyo. Basi Said farafaa Said kafaihi waqala, akainua viganja vyake vya mikono akawa anasema Allahumma la tusallitu alhajjaja ala ahadi ba'di, Allah nakuomba usije ukamsalitisha yoyote kwa Hajjaji, usije ukamtia muumini yoyote mikononi kwa Hajjaji akafanyiwa mabaya kama nilivyofanyiwa mimi baada yangu mimi, usije ukamsalitisha muumini mwingine. Hiyo ni dua inaombwa na mtu mcha Mungu. Naam, akatekeleza Hajjaji aliyoyatekeleza. Basi hazikupita siku 15 takriban zilipita, Hajjaji akakumbwa na maradhi makali, akawa mara anazimia, mara anakuja juu, mara anapoteza fahamu, hajitambui. Na alikuwa akizimia akija juu anapiga makelele, mali wali Said, mali wali Said ibn Jubair, ruddu anni Said ibn Jubair, nirejesheni, kwani mimi nina nini? Lipi nililofanya kubwa kwa Said ibn Jubair? Nimefanya nini mie? Nimemfanyia nini mie Said? Nirejesheni Said. Lakini wapi, hakuna tena wakati huo, haiwezekani tena kurejeshwa Said ibn Jubair. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, hizi ni dakika chache ambazo kabla Said ibn Jubair, mmoja katika yeye ni tabi'in ambaye aliwakuta masahaba na ni mmoja katika watu wazito sana wacha Mungu ambao walijikubalisha kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mukhtasar, nini tunapata katika dakika hizi za mwisho kabla ya kufa kwa Said ibn Jubair? La kwanza tunapata istiqama, kwamba mtu anatakiwa awe na msimamo na dini yake katika mazingira yoyote, asikubali dini yake ibadilishwe, igeuzwe geuzwe, au dini yake ichezewe, asikubali. Na ikiwa Waislamu watashikamana pamoja kuitetea dini yao au kupeleka mbele dini yao au kuyarudisha yale ambayo hayatekelezwi katika dini yao, yatakuwa. Lakini ikiwa watagawanyika, wengine wakawa wanakubali, wengine hawakubali, wengine wanafiki, kama wanachanganyika na wasiokuwa Waislamu, kuwapiga vita Waislamu wenzao, hapo hakuna litaloenda. Lakini funzo la kwanza tunalolipata katika mnasaba wa kisa hichi ni kwamba mtu anatakiwa awe na msimamo na dini yake na ahakikishe kwamba dini yake inafuatwa. Asiridhike kuona watu wanaishi maisha yao mazuri ya kidunia, lakini wako mbali na utaratibu ambao Allah amewawekea. Ahakikishe kwamba watu wanafuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo awe na istiqama. Jambo jingine tunalojifunza ni kwamba mtu asiwe jasiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa jasiri maanake mtu akawa yu tayari kufanya dhulma, yuko tayari kuzini, yuko anafanya kila aina ya maasi na wala hana habari kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hajui kama anaonekana, hajui kama kile anachokifanya kinahifadhiwa. Mtu asiwe jasiri na madhambi. Si Muislamu au si Uislamu mtu kuambiwa fanya mema alafu akatoa kauli za kubeza. Anaambiwa acha zinaa au fanya ibada, swali, yeye anatoa kauli chafu, basi fanya wewe uwe mwema, acha mie niwe muovu. Muislamu hatakiwi awe jasiri katika maasi, asimuasi Allah. Allah ni mkubwa sana na adhabu yake ni kubwa na hakuna anayeweza kuimudu. Kwa hiyo funzo nyingine tunalolipata, asiwe kama huyu muuaji akawa na ujasiri wa kufanya madhambi. Ikiwa mtu ataukuta moyo wake unafanya dhambi hata kama ni dogo, halafu wala hajali, manake huyo ni jasiri. Anafanya dhambi hata kama ya kumwibia mtu shilingi 100, ya kumsengenya mtu au kumfitinisha mtu, halafu hajali wala hana habari wala hajui kama katika ametia dosari maisha yake, hajui, basi ajitathmini kwamba yeye ni mtu mwenye ujasiri wa kufanya madhambi, na hilo ni jambo baya ambalo linaweza kumwangamiza mbele ya Allah. Lakini itambulikane kwamba Hakuna dhulma utakayoifanya isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakurudi. Kwa hiyo ikiwa umedhulumu, ikiwa umefanya dhulma, basi hakikisha unarudisha mahusiano yako baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana tubu, rejea kwa Allah na uvirejeshe ulivyovidhulumu, iwe haki ya mtu, iwe nafsi ya mtu, iwe heshima, iwe vitu kadhaa wa kadhaa. Kwa ndugu zangu Waislamu, naomba tufaidike kwa kisa hichi na mambo hayo. Kwanza tuwe na istiqama katika dini yetu kama alivyokuwa na Said ibn Jubair, akaieleza haki mbele ya mtawala ambaye alikuwa ni muovu, akaieleza haki. Seuze sisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea watawala ambao hawajafikia uovu huo, hawana uovu, watawala ambao wanasikiliza. Akipata mtu fursa, basi ayapeleke yale yaliokuwa mazuri ambayo yatauendesha, yataupa nguvu Uislamu na uweze kutekelezwa ipasavyo kutekelezwa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda mema na atuwezeshe kuyawacha maovu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr